Kwa majina naitwa afisa uhifadhi daraja la kwanza Meleji Molel, natoka Hifadhi ya Taifa Katavi. Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa hiyo timu ya kuvuta kamba kwenye hili tukio la wiki ya Mwanakatavi.
Sawa, kabla ya kuanza kuvuta, labda uliwapa mbinu gani vijana wako kuhakikisha kwamba mnakwenda kushinda?
Siku zote ukitaka kushinda kwenye tukio lolote unatakiwa utoe hamasa kwa watu wako kwamba ni lazima tuweze kufikiria kushinda, sio kushindwa. Kwa hiyo ni lazima tujiamini, tujue kwamba tukifika pale lazima sisi tuvute hiyo kamba na tuwavute ambao wameshiriki kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo tulijipanga vizuri kwamba leo lazima tuwe washindi, na ndivyo ilivyotokea kwa sababu ya kuwa na nia ya pamoja, lakini nia ya kushinda.
Sawa, tupo ndani ya wiki au maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, na nyinyi sasa kama watu wa TANAPA, watu wanaamini kivutio chao cha kwanza kabisa ni utalii, hifadhi ya wanyama mkoa wa Katavi na kuona wanyama mbalimbali. Wategemee nini ndani ya hii wiki nzima katika viwanja hivi vya Azimio?
Kwa kweli kwenye huu mwaka imekuwa ni mwaka wa bahati sana, kwa sababu Hifadhi ya Taifa Katavi nayo ni inatimiza umri wa miaka 50. Na kama inatimiza umri wa miaka 50 toka ianzishwe, kwa sababu hifadhi yetu imeanzishwa mwaka 74 na sasa hivi ni mwaka 2024. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatimiza mwaka wa 50. Na kama ndivyo ikaangukia pia katika tukio muhimu sana la wiki ya Mwanakatavi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni furaha kubwa sana kwetu, kwa sababu tutahamasisha utalii na watu tunajua kwamba watakuja kutalii. Lakini sio hivyo tu, tumeona pia ni vyema tulete magari ya kitalii ambayo ni magari makubwa ambayo yatatumika siku hiyo ya tarehe 29, ambapo itakuwa ni siku ya miaka 50 ya Katavi, kuchukua watalii wa ndani kutoka hapa Katavi Mpanda hadi hifadhini kufanya utalii na baadaye tunawarudisha. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wajiandae vizuri, kwa sababu kitu kizuri tarehe 29 inakuja. Kwa hiyo tuwahamasishe kwamba waendelee kuja kwenye haya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi, lakini wajipange tarehe 29 kwenda kutalii kwa bei ya chini sana. Nasema bei ya chini kwa sababu moja ya kitu ambacho ni kikwazo kwa wananchi ni bei ya usafiri, lakini sasa hivi kwa sababu usafiri upo, ni wewe kulipia tu kiingilio kidogo, unapelekwa hifadhini, unatalii, unakula na chakula, lakini pia unarudishwa mjini, unaendelea na majukumu mengine.
Asante sana.
Asante.
Bana, nimemaliza hapo, na huyu pia kwa ni mshiriki mwingine katika mchezo wa kuvuta kamba.